Naam, haya ni mwezi umeingia, mwezi mtukufu na mfungo sita, na ni mwezi wa kutaadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuache tofauti zetu hizi tulizokuwa tuko nazo, kwa sababu tofauti hizi ndizo zinazotutia katika mashakili sisi Waislamu wenyewe, tukadharauliwa na wasiokuwa Waislamu, na tukawafanya mpaka wale waliokuwa wataka kuingia katika dini wawe waoga kutaka kuingia katika dini hino. Kwa hiyo kama tukiangalia masala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiinukia mji wa Mombasa, ilikuwa ni siku ya sikukuu ikijulikana na wanafunzi wakipewa masurusa katika maskuli. Lakini leo tumekwenda tumeyapinga mambo haya, Waislamu wenyewe ambao ndio wameanza kuyavunda. Mpaka leo lafanyika jambo kama hili, watu hata hawajui kuna kitu gani chaendelea. Lakini pale ilikuwa watu wakipita wakiangalia waona zefe zinazokwenda, uliza kuna kitu gani chafanyika pale. Leo tutasherehekea mazazi ya Mtume, watu wataka kumjua Mtume ni nani, mtu apata nafasi ya kuja kumsoma. Lakini katika kuyapinga haya mambo tumekuwa leo sisi wenyewe ndio tumeyavunja kabisa, sio? Kwa hivyo tutaadhimisheni na tuyapeleke kwa uzuri kabisa.
Alhamdulillah, kila mmoja amejishughulia na alhamdulillah mazazi ya Mtume kila mmoja amejitayarisha, kwa sababu leo ni tarehe 1, ukiangalia mwezi ni mfungo 6 tarehe 1, alhamdulillah hata ukisikia msikitini sasa watu wanaendelea na kumswalia Mtume, na sisi tunajitahidi, wale ambao tumeondoka Waislamu wote tunajitahidi kila mmoja awe anamswalia Mtume kwa wingi mwezi huu wa mfungo wa 6. Alhamdulillah kila kitu kiko sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kusema kuhusu mwezi huu mtukufu wenye Mtume anzaliwa, ni mwezi wa raha na bashasha kwa Waislamu.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kunijalia leo Ijumaa iliyokuwa na furaha. Ni Ijumaa ambayo ni tarehe mosi, ambayo ni mwezi wenye neema katika ndugu zetu wa Kiislamu. Naombeni ndugu zetu wa Kiislamu tumwabudu Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ndo mwenye kuweza, ndo muweza wa kila kitu, kila jambo, na yeye ndo hupeana riziki, na yeye ndo hukupokonya riziki.
Mwezi mtukufu kama hii, sisi kutoka wazee wetu wametulea tukiwa wadogo, watoto wadogo, tukipatiwa pesa twendao kusoma maulidi ya Mtume Alhamisi, basi hupeleka sisi peni, shilingi, ndo tukaamka na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa hii utapata watoto wengi wamelelewa katika mahaba ambayo kwamba ni haramu huambiwa. Sasa utapata maafa vile ilivyoingia. Sisi leo utatuuliza asharatul mubashara fil janna, tutakuanzia Abu Bakar Siddiq, utapata Saidna Umar, Talha al-Fayyadh. Lakini leo mtoto wa leo ukimwambia asharatul mubashara fil janna, kwa vile hakulelewa katika mazazi ya Mtume, basi ukutajia wachezaji wa mpira. Mtoto wowote wakati huu mtajie wewe first 11 ya Manchester, yani utasikia mtoto ni haraka kukutajia. Kwa ajili ya nini? Hawakulelewa wao katika mazazi ya Mtume na mahaba ya Mtume. Ndio Mwenyezi Mungu husaliti katika nyoyo za watoto wa siku hizi mahaba za watu wengine. Lakini sisi wazee wetu wametulea katika mahaba ya Mtume, alhamdulillah tumeinuka nao. Kwa hivyo na hii ni mwezi mtukufu, ni mwezi aliozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu ajalie sote Waislamu na wasiokuwa Waislamu pia wanatambua kwamba huu ni mwezi ambao kwamba alizaliwa Prophet Muhammad. Kwa hivyo Mungu atupe baraka zake na Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri kwa mwezi mtukufu kama huu.
Huu ni mwezi mtukufu wa mfungo sita, mwezi aliyezaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ni mwezi ambao kwamba watu wazima kwa watoto wanasherehekea mwezi kama huu. Ni mwezi ambao kwamba ni wa furaha, ni mwezi ambao kwamba ni wa kheri, ni mwezi ambao kwamba watu ambao kwamba hawajuani hujuana katika mazazi na sherehe za kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuwafundisheni watoto wetu mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tuwafundisheni watoto wetu na marafiki zetu ambao kwamba hata si Waislamu kumtambua mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tujitokezeni kwa wingi kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupitia kwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengi wameona nuru ya Uislamu na wengi wamesilimu kwa kuona hii salatu ala nabii. Kwa hivyo tukithirisheni kumswalia mtume wetu Muhammad kwa wingi na ali zake na masahaba wote kwa jumla. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.